Za kilimo katika kaunti ya Kirinyaga zinasemekana kuathirika, ambazo zinaathirika kutokana na utiririkaji wa maji katika mto Thiba na Nyamindi. Viongozi wa eneo hilo wamesema linaathiri wakazi wa eneo linaloshuhudia ukame la Mbeere Kusini katika kaunti ya Embu na kutatiza shughuli za kila siku. Wakazi hao sasa wakilazimika kuishi bila maji licha ya ukame katika sehemu hiyo.
Viongozi kutoka Mbeere wameilaumu mamlaka ya usimamizi wa maji ya Warma kwa kile wanasema ni kulegea katika wajibu wao wa udhibiti wa utumizi wa maji. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Nabart Muriuki ametaja kwamba licha yao kutuma lalama zao kwa mamlaka hiyo, wakazi wanaotegemea mito ya Thiba na Nyamindi wanaendelea kuhangaika.
Water is a real problem in this place, and the last week I have been in touch with Walma, who control the flow of the rivers, because the Thiba River has gone dry. When discussing with Walma why the Thiba River is drying up, the discussion pointed a finger to the farmers, those ones who are doing irrigation along the Thiba River, including the National Irrigation Board, which is doing irrigation at Mwea Rice Irrigation Scheme, and other small scale irrigation schemes along Rupingazi and even the Nyamindi River.
Wakati huo huo akitaja kwamba mto huo pia unatumika na hifadhi ya wanyama pori ya kitaifa ya Mwea, na bila maji wanyama hao watalazimika kutoka nje kutafuta maji, hivyo kuibua uhasama baina ya binadamu na wanyama pori. Vilevile alitoa wito kwa mamlaka ya Warma kutekeleza sera zilizo katika makubaliano yao, ambapo maji hayo yaachiliwe yatiririke hadi katika bwawa la Kamburu kwa kila baada ya siku 2 ya wiki. Seneta wa Embu Alexander Mudingi amesema kwamba kulikuwa na haja na kikao cha majadiliano baina ya viongozi wa kaunti hiyo ili kuzuia mtafaruku wowote katika siku za mbele na kuhakikisha kwamba wakazi ambao wanategemea mto huo katika wadi tatu za Mvurya, Mbeti Kusini na Makima katika eneo pana la Mbeere Kusini hawahangaiki.
Tafadhali thĩinĩ wa mto Thiba ewe ni County umeshika Makima, Mwea, Mbeere South, Mbeti South na Makima. Tafadhali nyinyi MCA, naomba tushikane pamoja. Watu wa Kirinyaga mahali Thiba imetoka, ikileta shida tutaenda pale tuone ni ukweli ama maji imefungwa ama haijafungwa.
Kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Embu Ngare Mbaka ametoa wito kwa serikali ya kaunti na ya kitaifa kushirikiana kutafuta suluhu kwa swala hilo kabla ya maji kuzidi unga.
Na maji, kuna watu wa kwetu down the river hii Thiba. Watu wengi sana wanarely na hiyo maji ama wanategemea hiyo maji ya hiyo mto. Lakini sasa hii ukienda kwa hiyo mto sasa hii hakuna maji. Hakuna maji sababu ukienda upande wa juu wa Kirinyaga hiyo maji imeenda imefungwa. Sasa ikifungwa unapata ya kwamba inafaidi pande moja ya Kirinyaga ama upande moja ya upande wa Embu juu. Pande ya chini inabaki bila maji. Hawa watu wakibaki bila maji, na hiyo maji ndio tunategemea pia kwa wale wakulima kidogo wanaweza kupapu maji ndio wanatumia, inakuwa ya kwamba hakuna maji.
Mwakilishi wadi wa Mbeti Kusini Murithi Kiuria aliongeza kwamba si sawa kwamba kuna jamii inayohangaika maana hawapati faida ya mto huo huku wengine wakifaidika licha ya wao kuwa majirani, akiwarai kuwa na moyo wa undugu.
Mambo ya hii mto ya Rupingazi na Thiba. Juzi hakukuwa na maji hata kidogo kwa mto, lakini kwa sasa maji imerudi. That means si ati maji inategemea mvua, ni maji inafungwa kule upande wa Kirinyaga. Tunaomba watu wetu wa Kirinyaga, you are good neighbors, hii mto ni yetu zote. Isikuwe ni mto wenu kwa sababu imetoka upande wa juu. Mount Kenya ni yetu zote. Hii mto inakuja kusaidia watu wetu. Kwa hivyo mkifunga maji upande wa juu, mtafanya sisi tukue na mashinda mingi na bado tuko na shida.